Kwa nafasi hii kuwashukuru uongozi wa UWAWAMA kutoka Dar es Salaam ambao mmekuja kwa ajili ya kuleta misaada kwa ajili ya waathirika ambao wameathirika kutokana na mafuriko yaliyotokea kuanzia mwezi Mei. Sisi tuwashukuru sana kwa zawadi hizi ambazo umetuletea mchele, umetuletea unga, sabuni, taulo za watoto na vitu mbalimbali ambavyo umeleta kwa ajili ya waathirika hao. Mimi niseme tu tuwashukuru sana na Mungu awabariki pale mlipotoa, Mungu awazidishie.
Niaba ya ushirika wa wanawake wavuja jasho Manzese, yani UWAWAMA, tumekuja kukabidhi vitu hivi. Sisi tunapenda kuita mshikamano na sio msaada. Hii imekuwa ni sehemu ya shughuli zetu ambazo tunafanya kama chama cha ushirika, mbali na kuhamasishana kama wanawake wa hali ya chini kuja pamoja kwa ajili ya kufanya uzalishaji wa pamoja ili tujikwamue kiuchumi. Tumekuwa pia tukifanya shughuli hizi za mshikamano na wenzetu wa hali ya chini katika maeneo mbalimbali wanapokumbwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo vitu hivi vimetoka na michango, baadhi ni michango ya wakina mama wenyewe, lakini pia baadhi ni mshikamano unaotoka kwa marafiki zetu wa UWAWAMA na wenzetu ambao wanaamini katika mshikamano na watu wa hali ya chini. Kwa hiyo tumefarijika sana kwa namna mlivyotupokea, na sisi kwetu ni mshikamano endelevu. Tutaenda kwenye kambi ni Kitumbini, na wakati mwingine kadri ambavyo tutajaliwa tutaendelea kurudi. Tunategemea haya sasa yanakuwa mahusiano ya kudumu. Wakati mwingine tutakuja pia kuwahamasisha wakina mama wenzetu kwenye vijiji baada ya maafa kurudi na wenyewe kuanzisha vikundi kama hivi vya kujikwamua pamoja na kuendeleza mashirikiano mengine. Kwa hiyo mtufikishie salamu zetu kwa wanakibiti kwamba ndio wao ni ndugu zetu na sisi tutaendelea kuwa nao katika mshikamano nyakati zote.
Na wenzetu wavuvi wa Rufiji na wakulima wadogo wa Rufiji.